Ni Jumatatu ya tarehe 26 mwezi wa 9 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na aliyosha matangazo haya leo ni Prosper Rutaiga. Nikumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure kwa application ya TimesMajira. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasema bodaboda achinjwa mbele ya mke wake, lakini wadau kujadili mapitio sera ya elimu na mitaala. Naye mzee wa upako amkubali Samia, lakini NMB yashinda tena tuzo ya benki bora. Ukijipatia nakala yako hii ya Majira utaweza kusoma habari hizi zote katika ukurasa wa 4 kwa ukamilifu zaidi. Katika gazeti Mwananchi Tanzania, vishoka wakithiri ofisi za umma, lakini padri anayedaiwa kunajis kortini muda wowote. Naye Mbatia asema mkutano NCCR umeingilia mahakama na polisi washikilia 15 mauaji ya wafugaji. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, 640 wapata ufadhili wa masomo wa Samia, ni waliofanya vizuri masomo ya sayansi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali wadau kujifungia siku tatu mitaala ya elimu, ukurasa wa ndani pia. Lakini shilingi bilioni 4 kufundisha vijana kufuga kibiashara, ukurasa wa 4 pia. Katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nime katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, magari ya serikali yalivyo hatari ajali, lakini takwimu vifo vya watendaji za shtua jeshi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 22. CRDB yatimiza ahadi ya Rais Samia, lakini wasiojulikana wamzuia Mbatia kuteta waandishi wa habari. Kujipatia nakala yako hii ya Nipashe utasoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Katika gazeti Uhuru ukweli daima, Harambee ya Chongolo ya kusanya shilingi milioni 220, lakini kamati kuu NEC CCM kuketi Dodoma, na maelekezo ya Dr. Mpango kwa viongozi wa dini nchini. Hizi ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Jamvi la Habari. Habari kwa kipaumbele hapa inasema kamati ya MPC yaridhishwa mwenendo wa uchumi, lakini makamu wa rais Dr. Mpango ataka viongozi wa dini kulea vijana. Na wizara ya elimu kukutana na wadau kujadili mabadiliko ya mitaala. Jipatia nakala yako hii ya Jamvi la Habari, basi utasoma habari hizi zote kwa ukamilifu zaidi. Naendelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ushindi dhidi ya Libya yaipa mzuka Stars, lakini Kiduku asema Tanzania imeshinda, uwanja Dodoma mbioni kuanza kujengwa. Katika gazeti Mwanasport, katokea michezo na burudani, Pogba ngoma ngumu, lakini kisa Morrison Nabi awaka, Kisinda apewa kazi maalum, bosi mpya Yanga aanza na Al Hilal. Prisons hasira zote kwa Azam FC leo. Kijipatia nakala yako hii ya Mwanasport, basi utasoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Nami katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kocha Stars asema mazuri yanakuja, Kiduku ushindi kama kawa, lakini Tanzania yaanza vibaya COSAFA ufukweni. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Mgunda apata mbinu za kuishika hadi Agosto, na hii ni habari katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Uhuru kweli daima, Janza aitabiria makubwa Stars, lakini Yanga yatoa dozi. Na Mandonga na staili ya mchomoko. Ukijipatia nakala yako hiyo Uhuru, utasoma habari hizi zote kwa ukamilifu zaidi. Nimalize na gazeti Jamvi la Habari, Mchengerwa ampongeza Twaha Kiduku, lakini Kendrick Kazi asema kikosi chao kinaweza kupata ushindi popote. Basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari na utasoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Mtazamaji, na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo. Mimi ni Jacqueline Martin na kusoma habari zote kubwa zilizotokeza katika magazeti ya siku ya leo, na aliyorusha matangazo haya leo ni Prosper Rutaiga, na nikutakia siku njema.